Wa an Ali radhiyallahu anhu qala ja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathata ayamin wa layalihinna lilmusafir wa yawman wa laylatan lilmuqim, yani fil mashi ala alkhuffaini. Akhrajahu Muslimun. Hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu qal, amesema ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliweka Mtume sallallahu alaihi wasallam thalathata ayamin, michana mitatu, walayalihinna, na mausiku yake, lilmusafiri, kwa msafiri. Alimwekea michana mitatu na usiku mitatu kwa mwenye kusafiri, kwa msafiri. Wa yauman, na Mtume aliweka mchana mmoja, wa lailatan, na usiku mmoja, lilmuqim, kwa mkazi wa mji, kwa mtu ambaye si msafiri. Aliwekewa mchana mmoja na usiku mmoja. Yani fil masihi ala alkhufaini, anakusudia kwamba katika kupaka juu ya nini? Ya hofu mbili. Akhrajahu Muslim. Hadithi hii ameitoa Imam Muslim. Anasema Ali, jaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameweka Mtume sallallahu alaihi wasallam thalathata ayamin, michana mitatu, walayalihinna, na mausiku yake, lilmusafiri, kwa msafiri, wa yauman wa lailatan, na mchana mmoja na usiku mmoja, lilmuqimi, kwa mkazi wa mji. Yani fil masi ala alkhufaini, anakusudia katika kupaka hofu. Maana yake wewe ambaye si msafiri pia sheria inakuruhusu kuvaa hofu. Tumeelewana eh? Sheria ni zile zile kwamba utavaa baada ya kutaharika, baada ya udhu wako kamilifu utavaa, alafu mchana wako kutwa na usiku kucha mwenyewe utakuwa unatembea nazo hofu zako na uswalia nazo. Udhu ukikutenguka unaenda zako kutia udhu, unapofika pale unapaka juu, unaingia msikitini unaswali kama kawaida pamoja na hofu zako, mchana mmoja na usiku wake, ikiwa wewe ni mkazi wa mji, si msafiri. Ama msafiri yeye amewepesishiwa, kwa sababu mwajua wasafiri wanapirika pirika, wana mambo mengi. Kwa hiyo wao wamepewa siku tatu, Mtume amewapa siku tatu, au sheria imewapa siku tatu, mchana na usiku. Naam. Qauluhu yani fil masih ala al-khuffaini, kauli yake aliposema yani fi masih ala al-khuffaini mudrajun min kalami Ali au min ghairihi min ruwati. Hii sehemu hii watu wa hadithi wanasema ni mudraj, ni sehemu ambayo imeingia si kwa yule mzungumzaji, yaweze kawa kwa mshereheshaji, yaweze kawa ni Ali au ni mtu mwingine aliyosema maneno haya. Twafaidika nini na hadithi hii? Awalan, anna tawqita almasi ala alkhuffaini lilmusafiri thalathata ayamin wa layalihinna, hakika muda wa kupaka katika hofu kwa msafiri ni michana mitatu na miusiku mitatu. Thaniyan, faida ya pili, wa annahu yajuzu almasi ala alkhuffaini lilmuqimi aidan, inafaa vile vile ameruhusiwa mkazi wa mji vile vile kupaka juu ya hofu mbili, si msafiri pekee. Thalithan, faida ya tatu, wa anna almuqima yamsahu yawman wa layla, mkazi wa mji ambaye si msafiri yeye atapaka mchana na usiku, yeye hana siku tatu kwa sababu yuko mjini kwake, hana lile la kumshughulisha mno kama alivyokuwa msafiri.